Huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndivyo? Taratibu. Nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management, tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa.
Dirisha bwana dogo la usajili limefunguliwa rasmi Disemba 15. Yes, dirisha dogo maana yake ni linatoa nafasi kwa benchi la ufundi kufanya tathmini yake na kuona kama kuna nafasi wanaweza kuboresha kwenye kikosi chao kuelekea kufikia malengo ambayo club ilikuwa nayo kwa msimu. Sisi Young Africans malengo yetu ni kutetea mataji ambayo tulichukua msimu uliopita, lakini pia ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na hili neno kufanya vizuri hili watu wanafikiri labda ni kuishia tu kwenye hatua ya makundi. Sisi tukisema kufanya vizuri maana yake ni mpaka mwisho. Ehe, yani ni mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaposema tunataka tufanye vizuri, watu waelewe, hatumaanishi vizuri tu ya robo finali afu tunarudi tunashangilia. Ni vizuri mpaka mwisho inshallah. Kwa hiyo ni nafasi ya benchi la ufundi kufanya tathmini yao na kuona kama kuna sehemu wanahitaji kuboresha. Na sisi Yanga sasa hivi tuna mfumo mzuri sana wa kufanya kwenye hili dirisha dogo na dirisha kubwa la usajili. Sisi tushatoka zile zama za kiongozi anasafiri, anakutana na mchezaji labda kwenye ndondo huko, anachukua namba yake, anakuja huku, bwana kuna mtu nimeona winga anakimbiza hatari, anamleta. Hapana. Ehe, sisi cha kwanza tunakwenda kupata ripoti ya benchi la ufundi. Kwa nini tunataka ripoti ya benchi la ufundi? Kwa sababu wao ndio wamekaa muda mrefu na timu, kwa hiyo wao wana tathmini nzuri, wapi tuongeze, wapi tusiongeze. Kwa hiyo wao wakituambia tunataka tuongeze watu watatu, ripoti hili inakuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Ikisha ofisi ya mtendaji mkuu inakwenda mahala ambako wananchi wote, mashabiki na wanachama Young Africans wanapaamini kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ndio.
Inakwenda kwa Engineer Hersi Said.
President.
Hapo sasa ndiko watu wa mabalaa wanajua wanapotokeaga hapo.
Ile coach lile.
Yani hapo ndo mabalaa yanapoanziaga. Yule mtu iwe ni alfajiri, iwe ni usiku wa manane, wananchi wakimtuma jambo, nenda kamlete hapa Anthony Martial, atashuka hapa. Yaani wananchi wakimtuma tu, ikitokea bwana kocha akasema bwana usajili huu tunataka hapa nani hapa Sofiane Feghouli pale atoke Fiorentina hadi Yanga, anakabidhiwa kazi president. Zote tunazosikia hizo shehe wangu hizo ni tetesi tu, watu wanaandika hapa, wanasema hivi, wanasema hivi, na sisi tunafahamu big name make stories.
Majina makubwa yanatengeneza habari.
Big names makes big news.
Yanatengeneza habari.
Habari kubwa.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kufanyia kazi mapendekezo ambayo benchi la ufundi yameelekeza. Hatufanyii kazi sisi posti za Instagram. Hatufanyii kazi sisi maoni ya mtu akaa kwenye kipindi cha redio kakosa cha kuongea, anasema Yanga bwana anataka kumchukua Tonias. Hapana.
Atafiti sana pale.
Atafiti sana, hapana. Sisi tunajua mawakala wako wengi siku hizi. Kwa hiyo sisi tunafanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans mtulie, mrelax, kwa sababu benchi la ufundi mnaliamini na mtendaji wetu mkuu mnamwamini, lakini mwisho rais mnamwamini. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Muhimu ni ripoti ije, CEO approve, rais akafanya kazi.
Huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa hiyo mwisho kabisa kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga, sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora, ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndivyo? Taratibu. Nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management. Tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa.
Dirisha bwana dogo la usajili limefunguliwa rasmi Disemba 15. Yes, dirisha dogo maana yake ni linatoa nafasi kwa benchi la ufundi kufanya tathmini yake na kuona kama kuna nafasi wanaweza kuboresha kwenye kikosi chao kuelekea kufikia malengo ambayo club ilikuwa nayo kwa msimu. Sisi Young Africans malengo yetu ni kutetea mataji ambayo tulichukua msimu uliopita, lakini pia ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na hili neno kufanya vizuri hili watu wanafikiri labda ni kuishia tu kwenye hatua ya makundi. Sisi tukisema kufanya vizuri maana yake ni mpaka mwisho. Yaani ni mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaposema tunataka tufanye vizuri, watu waelewe, hatumaanishi vizuri tu ya robo finali afu tunarudi tunashangilia. Ni vizuri mpaka mwisho inshallah. Kwa hiyo ni nafasi ya benchi la ufundi kufanya tathmini yao na kuona kama kuna sehemu wanahitaji kuboresha. Na sisi Yanga sasa hivi tuna mfumo mzuri sana wa kufanya kwenye hili dirisha dogo na dirisha kubwa la usajili. Sisi tushatoka zile zama za kiongozi anasafiri, anakutana na mchezaji labda kwenye ndondo huko, anachukua namba yake, anakuja huku, bwana kuna mtu nimemuona winga anakimbiza hatari, anamleta. Hapana. Sisi cha kwanza tunakwenda kupata ripoti ya benchi la ufundi. Kwa nini tunataka ripoti ya benchi la ufundi? Kwa sababu wao ndio wamekaa muda mrefu na timu, kwa hiyo wao wana tathmini nzuri, wapi tuongeze, wapi tusiongeze. Kwa hiyo wao wakituambia tunataka tuongeze watu watatu, ripoti hili inakuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Ikisha Ofisi ya mtendaji mkuu inakwenda mahala ambako wananchi wote, mashabiki na wanachama Young Africans wanapaamini kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ndio.
Inakwenda kwa Engineer Hersi Said.
President.
Hapo sasa ndiko watu mabalaa wanajua wanapotokeaga hapo.
Ile coach lile.
Yani hapo ndo mabalaa yanapoanziaga. Yule mtu iwe ni alfajiri, iwe ni usiku wa manane, wananchi wakimtuma jambo, nenda kamlete hapa Anthony Martial, atashuka hapa. Yaani wananchi wakimtuma tu, ikitokea bwana kocha akasema bwana usajili huu tunataka hapa nani hapa Sofiane Feghouli pale atoke Fiorentina aje Yanga, anakabidhiwa kazi president. Zote unazosikia hizo shehe wangu hizo ni tetesi tu, watu wanaandika hapa, wanasema hivi, wanasema hivi, na sisi tunafahamu big name makes stories. Majina makubwa yanatengeneza habari.
Big names makes big news.
Yanatengeneza habari. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kufanyia kazi mapendekezo ambayo benchi la ufundi yameelekeza. Hatufanyii kazi sisi posti za Instagram. Hatufanyii kazi sisi maoni ya mtu akaa kwenye kipindi cha redio kakosa cha kuongea, anasema Yanga bwana anataka kumchukua Tonias. Hapana.
Atafiti sana pale.
Atafiti sana, hapana. Sisi tunajua mawakala wako wengi siku hizi. Kwa hiyo sisi tunafanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans mtulie, mrelax, kwa sababu benchi la ufundi mnaliamini na mtendaji wetu mkuu mnamwamini, lakini mwisho rais mnamwamini. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Muhimu ni ripoti ije, CEO approve, rais akafanya kazi.